Hiyo mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine pendwa kabisa tulivyo tunakutana hapa hapa Fety Media. Hapo uko good kabisa, uko cool, na kama uko poa basi niombe Mungu azidi kubless urudi katika hali yako ya kawaida. Bana, habari kubwa ambayo imenileta leo ni kuhusiana na playlist ambayo alikuwa ameachia Vice President pale, nikizungumzia makamu wa rais wa USA, si mwingine bali ni Mama Kamala. Aha, imezua mazito, imezua makubwa hapa Bongo bwana. Ni yapi hayo? Cha msingi fuatana nasi ili kwenda kujua mengi zaidi, na kitu kingine cha muhimu kabisa cha kukikumbuka ni kusubscribe na kutani on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia. As you know, Fety Media tuko kwa ajili ya kukuburudisha, yani kukufanyia kila kitu mradi ujisikie vizuri kabisa. Na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuko katika pia katika mfungo wa Kwaresma, kwa hiyo tunakufanya uwe happy hata somo kidogo na unakuwa uisikiliziki hivyo ukipata habari moto moto kutoka hapa Fety Media. As you know, nakuwa siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tunaenda kuzungumzia habari hiyo kiundani zaidi. Unadhani ni kwa nini ile listi ya Mama Kamala, makamu wa rais kutoka pale USA imezua mazito? Mazito yenyewe yanazuka hapa hapa Bongo. Unadhani kwa nini?
Kwanza mimi naitwa JR Astini, ni mchambuzi wa habari ya Papa Fety Media. Kikubwa tu ni wakumbushe kwanza kusubscribe ambao hawajasubscribe, kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo watakwenda kuyafahamu. Ile playlist kuna baadhi ya watu wamejaribu kuizungumzia kivingine kwamba oh, si labda pengine imetengenezwa tu na hapa hapa watu wa Bongo, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walikuwa hawajatajwa. Hapa nazungumzia Harmonize, nani Rayvanny alikuwa yupo katika playlist na nani na Diamond. Sasa watu kwa mfano kama Baba Levo akaanza kulalamika, oh sijui nini playlist ile inawezekana imetengenezwa na Wabongo, lakini wamesahau kwamba kwa kipindi hiki ni nyimbo gani ambazo zinafanya vizuri huko mtaani. Pengine labda hata Rayvanny angekuwa ametoa nyimbo kwa kipindi kile, hii nyimbo yake hii nyimbo ameitoa baada ya mheshimiwa kuondoka, si ndio? Angetoa kipindi kile na imani hata mwenyewe angekuwa katika playlist, lakini watu wakajaribu kuongea sini Diamond amefanya hivi na hivi. Hapana jamani, hiyo ni playlist ya ukweli. Ya, na nataka niwaambie mashabiki ambao walikuwa wanalalamika, hiyo ni playlist ambayo ipo real kabisa.
Na kwa nini unadhani amejitokeza Baba Levo ambaye ni mtu ambaye anasemekana ni chawa mkubwa sana wa WCB pale? Kwanza wa bosi mwenyewe Diamond Platnumz kujitokea na kulalamika na kusema kwamba hii list imetengenezwa na Wabongo.
Sasa bosi hayupo. Ya, hiyo yani niseme yani kwa mfano labda mimi hapa niwe na chawa wangu, si atakuwa ananiwakilisha popote pale. Ya. Ya, hivyo yani.
Kwa maana hiyo ni kwamba bosi hakuwepo.
Bosi alikuwepo kwa sababu kwa kipindi kile alikuwa ana nyimbo. Ya, na hisi angekuwa na nyimbo na mwenyewe angezungumziwa kwa kipindi kile. Ya.
Lakini pia kwa upande wa mwanamke tukaona yuko Zuchu peke yake. Je, kwa upande huo pia ina maana kulikuwa hakuna wasanii wengine wa kike ambao walikuwa wametoa ngoma kwa kipindi hiko, au nadhani ndo bahati umemwangukia Bibi Zuchu?
Ya, sio kwamba palikuwa hamna wanawake ambao wametoa ngoma kwa kipindi hicho, ila hapana, ni kwamba kwa kipindi hicho umefanya nini? Unaweza ukawa umetoa ngoma lakini haizungumziwi sana wala haisumbui sana mtaani. Kwa hiyo inakuwa sasa ni na yani niseme ni hamna kitu, kwa sababu ngoma yako sasa wanawake ambao walikuwa wanafanya nyimbo kwa kipindi kile walikuwepo, lakini swala ni nyimbo gani ambayo imepokelewa na watu vizuri katika nchi na katika media ama katika yani sehemu mbalimbali. Yeah.
Pengine unadhani na kwa upande wa angekuwa Bibi Nandy pale ndo maneno yangezidi kuwa yangepungua kidogo.
Hapo maneno yamekuja baada ya Diamond kutotajwa pamoja na Rayvanny.
Kwa sababu tunaona kuna Alikiba mle ndani, kuna Mario, kuna Harmonize, kuna Platform na kuna Darasa.
Ndio kwa Darasa. Yeah. Yeah, sasa yani hapo ni swala ni kwamba yani watu wameleta utimu, hawajaangalia kwamba ukweli ni ukweli gani. Ya, kina Baba Levo wameleta utimu na mashabiki wa WCB wameleta utimu, wakaanza oh si nini na nini. Oh nini na nini, ngopo Diamond na imani maneno asingekuwepo. Ina maana ngopo Diamond, ngopo Alikiba, ngopo Rayvanny, ngopo Harmonize. Lakini wamesahau kwamba pale kwa anaweka haweki msanii, sio kwamba eti Alikiba amewekwa labda nyimbo zake zote, wameandika nyimbo.
Alikiba Mahaba. Na ukiangalia kweli mtaani Mahaba inasumbua kila kona, ushaona. Platform nyimbo yake ile ameimba na Marioo, na kweli ni nyimbo ambayo ipo. Marioo mwenyewe ngoma yake ile ipo eh. Alafu ukiangalia nani Darasa hivyo, yani ni watu ambao kwa saizi ngoma zao wametoa ngoma nzuri na zinasikilizwa kwa uzuri na zimeenda, yani kiufupi.
Unamshauri nini Baba Levo?
Ya, Baba Levo namshauri kuna vitu vingine asipende kulalamika. Ya, asipende kulalamika vitu vingine, vitu vya ukweli, akubaliane na ukweli. Asilete masuala ya timu. Kwanza yeye ni mtangazaji. Kwa mfano mimi hapa mtangazaji nikianza kushabikia timu moja nakuwa nazingua. Yeah.
Lakini uzani na kwa sababu ya utangazaji wake, maana hata kama madini mengine ya utangazaji ameyapata kutoka pale pale WCB, ndio maana bado anaiheshimu WCB, ndio mpaka anaonyesha utimu kwenye mambo kama hayo.
Ya, akifanya hivyo atakuwa anakosea kwa sababu haitakiwi ulete ushabiki kwa sehemu moja. Hata kama umesapotiwa sawa, kuna vingine wanaleta ushabiki kweli, lakini ukiwa kazini usilete ushabiki. Yeah.
Okay. Pia tumeona ni list ilikuwa ni ndefu kidogo kama ulivyosema, kuna Marioo, kuna Platform, kuna nana nana nana, lakini pia tukaona kwa upande pia wa Platform kwa sababu ni msanii ambaye ni ndo kwanza alikuwa anachipukia chipukia, lakini amepata zari la mentali ngoma yake kuwa ndani ya playlist ya Mama Kamara. Bado tena kuna watu ambao walikuwa wanapingana na hilo wakimwattack Platform kwamba hapana, wewe kudeserve kitu hiki na hiki na hiki. Unadhani kwa nini yani mpaka hiki kitu kinatokea hivyo, mtu tu ambaye watu wakutegemea ndio hivyo na yuko ndani ya nani ya playlist?
Hasa ni msanii mdogo lakini ana nyimbo ambayo imemfanya akakaa pale, kwa sababu hii nyimbo yake mpya ni nyimbo ambayo imekuwa kubwa na imepokelewa na inafanya vizuri mtaani. Kwa hiyo hata kuwepo pale sio kitu cha kushangaza. Ndio maana nakwambia Diamond naye sio kwamba Diamond labda ndio vile. Diamond anajua sana na ana nyimbo nyingi sana nzuri, ila kwa kipindi hiki watu yaani wameangalia kwa kipindi hiki nani anayefanya vizuri. Yeah.
Lakini tukawa tumeona yatapita muda kidogo.
Ni muda kidogo lakini. Yeah. Ndiyo, ambazo zinasumbua kwa saizi. Kwanza hata ukiangalia kwenye trending ungekuta single ilikuwepo na nyimbo zingine ambazo zimetajwa hapo zilikuwepo kwenye, ila ukiangalia Diamond hiyo kidogo imeshuka kwenye trending.
Pengine unadhani pia ni mazoea ya kumuona ye mwenyewe ndo anakuwa mtu katika chat kubwa kupambania vinyang'anyiro vikubwa vikubwa vya matuzo na nini, ndio maana watu wameshtuka.
Ya, na mazoea ndio kitu ambacho kinatuponza kwa sababu ukishamzoea mtu mmoja hapo unakuwa unafeli, kwa sababu hata ukiangalia Nigeria hawana msanii mkubwa wa miaka yote. Unakuta huyu leo, huyu kesho kutwa, huyu leo, ndio maana wanafika mbali. Ila sisi wabongo kuclaim na kumweka wewe kila siku ndio hivyo tunakuwa tunafeli.
Kwa unaona ni sosi ambayo anafanya muziki wetu uweze kuzidi kudidimia kila siku kila siku.
Ya, si unaona hata hivi amezungumzia yule ameweka platform, kwa hiyo platform mwenyewe atazidi kukua kwa sababu wamemuona pale, kumbe naye platform naye ni mtu mkubwa, ushaona. Na muziki ndio unazidi kukua hivyo hivyo, ila tungeleta utimu tungekuwa tunafeli.
Na wanawaambia ambao macho yao makubwa sana wanaona Diamond ndo mtu ambaye wakilisha taifa miaka yote. Unawaambieje? Je, wao ndo sosi ya mziki wetu Bongo kuzidi kushuka chini au ndo wao ndo sosi ya mziki wetu kukua juu kwa ajili ya kumtegemea mtu mmoja?
Ni ukweli ni mwakilishi, sawa, hatukatai, lakini pindi fursa zinapokuja zingine tuzisupport kwa ukubwa, na kama ambao tumempa Diamond support, ya tuwasupport wote, tunaweza tukawa na wasanii wakubwa kama Diamond 30.
Mpaka alipofikia.
Ya, hapo wakati tushafika matawi ya kina Chris Brown, mmoja anaweza akabahatika kaenda worldwide zaidi hivyo yani.
Pengine unadhani inawezekana?
Ya, inawezekana tukiacha kuclaim na utimu inawezekana.
Basi mimi nikushukuru sana.
Okay, thank you.
Asante sana.